Imekuwa ikiaminika kuwa wanamuziki wa kike wakijifungua na kuanza maisha mapya kama mama wa familia, basi huenda wakashuka kimuziki, na ni kutokana na nguvu na akili kuihamishia kwenye familia, japo kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao kwao story imekuwa ni tofauti sana. Kuna ambao wameweza kukubali kuwa mama na wanapeta. Mfano kwa Marekani, mwimbaji Beyonce ni mama wa familia na bado ni energetic. Cardi B pia ana mtoto, lakini nguvu yake kwenye muziki ipo pale pale. Na kwa hapa Bongo kidogo ni kama Kamali, wapo ambao wana familia na kwenye muziki watu wasikiki vile, licha kukaa kwenye vyombo vya habari kwa vituko vyao, na kuna ambao wameweza pia kumaintain. Kwa sasa Nicki Minaj ni mama wa mtoto mmoja wa kiume ambaye alijifungua mwezi Septemba mwaka jana, na baada ya hapo alisema kuwa atakuwa busy kidogo na masuala ya kifamilia na kujitenga na masuala ya kimuziki pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini mwezi Mei alirudi na Beam Me Up Squad mixtape na kuendelea kuwa active kwenye mitandao ya kijamii. Mke huyu wa Kenneth Petty si mara ya kwanza kushare picha za mwanaye alimpa jina la Papa Bear kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kuna hii picha ambayo imeweza kuwavutia watu wengi sana, hasa mashabiki zake, ikimuonesha kuwa kwenye pose na mwanaye huku wote wakiwa kwenye mavazi meupe ya kufanana. Imeweza kuwavutia watu wengi sana picha hii, ambao kwenye comments wameweza kudai ya kuwa Nicki Minaj na mtoto wake wanafanana sana, na wengine wakisema kuwa unaweza kudhani ni mapacha kutokana na sura ya mtoto kufanana sana na mama yake. Ukumbuke Beam Me Up Squad mixtape waliweka kwenye maduka ya mauzo ya kimuziki hivi karibuni iliweza kuweka rekodi ya kuwa mixtape pekee ya female rap kuweza kushika nafasi ya juu on Billboard 200, ikishika nafasi ya pili. Mixtape hii ilitoka rasmi mwaka 2009, lakini ilikuwa kwenye maduka ya mauzo ya kimtandao, na alivyoiweka huku akaongeza nyimbo tatu mpya ikiwemo Crocodile Teeth pamoja na Seeing Green alomshirikisha Drake pamoja na Lil Wayne. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.